Maelfu ya waombolezaji wamefika kwenye uwanja wa nyumbani wa Liverpool Anfield kuomboleza kifo cha aliyewahi kuwa mchezaji wa Liverpool Diogo Jota kilichotokea juzi kwa ajali ya gari. Diogo Jota alipata ajali akiwa na kakake ambao wote walifariki kwa pamoja. Mazishi ya Diogo Jota na kakake Andrew Silva yatafanyika leo nchini Ureno. Diogo Jota alijiunga na Liverpool mwaka 2020 akitokea Wolves ya England. Mwaka 2022 aliboresha mkataba wake na Liverpool na mkataba wake ulikuwa unaisha mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo Diogo Jota alikuwa amebakiza miaka miwili kwenye mkataba wake na Liverpool. Tangu ajiunge na Liverpool alifanikiwa kucheza michezo 182 na kufunga magoli 65 huku akifanikiwa kuchukua ubingwa wa FA Cup pamoja na League Cup mwaka 2022, na msimu uliopita alifanikiwa kubeba kombe la ligi kuu ya England EPL. Liverpool alitangaza kuistafisha jezi namba 20 aliyokuwa anavaa Diogo Jota kwa nia ya kutambua mchango wa Diogo Jota kuisaidia Liverpool kushinda ubingwa wake wa 20 wa EPL. Liverpool pia wamesema watailipia familia ya Diogo Jota mishahara yote ya miaka miwili ya mkataba uliokuwa umebaki kati ya mchezaji huyo na timu hiyo. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu mpaka miaka miwili iliyokuwa imebaki kwenye mkataba wa Diogo Jota, Liverpool watalipa mshahara wa Diogo Jota moja kwa moja kwenye familia yake. Siku 12 zilizopita Diogo Jota alifanikiwa kufunga ndoa na ameacha mke mmoja pamoja na watoto watatu.